Mpili TV Online.
Kwa majina mimi naitwa Bad Blood, ila jina ambalo nimepewa na wazazi naitwa Eliudi. Na ngoja kiufupi niwaambie jina Bad Blood nimepewa na watu ambao nimekuwa nao, nimeishi nao, wananitizama, wakaona huyu dogo tukimuita Bad Blood itakuwa sawa, kwa sababu sio kwamba Bad Blood ni jina dogo, ni jina kubwa sana. Na matendo yangu mimi navo ni bad, yani najichukulia kwamba mimi ni mtu mbaya sana.
Naitwa Red Color.
Red Color.
Ya, kwa majina ya nyumbani naitwa Ramadhani Musa, lakini jina la sanaa naitwa Red Color.
Hiyo Red Color hii, kwa nini ukaamua kujiita Red Color?
Okay, yeah, of course jina la Red Color lilinitokea kwenye sanaa ambayo nilikuwa naifanya kipindi kile bado nasoma. Kipindi
Jina la sanaa naitwa Spartan, lakini yeah, majina niliopewa na wazazi naitwa Farida Ibrahim.
Spartan. Spartan.
Yes, of course.
Farida Ibrahim.
Ndio.
Hii Spartan imetoka wapi?
Hilo jina nilireceive toka niko primary, nilikuwa P3. Niko darasa la tatu. Kutokana na sanaa, siogopi, yani ni mtu naenda mbele, sirudi nyuma, sihofi chochote. Hilo jina nilipewa na mwalimu wangu wa michezo.
Mimi naitwa Dula Bwai.
Dula Bwai. Au si?
Hakika.
Wewe umeamua kunyonga Dula Bwai.
Hakika yani haipingwi.
Naam.
In short, unajua ni watu wengi sana, vijana, watu wazima, yani in short watu wengi sana wana sanaa, lakini wanashindwa jinsi ya kuwakilisha ile sanaa yao walionayo. Na mimi nikaona nina sanaa, nisifanye nisiwe mchoyo, naweza nikaungana na watu wawili watatu na kuendelea tuka inspire vijana wenzetu.
Sasa au ulikutana nao wapi? Au kila mtu alikuja kivyake bana, mimi na uwezo wa kufanya hiki, au ulikuwa umeshawaona kabla ya kukutana nao?
Siwezi kusema nilikuwa nimewaona kabla. Unajua safari moja huanzisha nyingine. Mimi kwenye sanaa yangu nilipokuwa nikifanya, unajua unapokuwa unafanya sanaa ni watu wengi wanaona ile sanaa yako, japokuwa wanaweza wasiwe wanaichukulia kama unavyotegemea, lakini ni watu wengi wanaoitizama ile sanaa. Ndio maana tukaitwa wasanii vioo vya jamii. Baada ya mimi kuwa mwigizaji pia ni comedian, watu wametokea kuvutiwa na kitu nilicho nacho na wao wanacho, wakaona sio mbaya, wakinitafuta tukaunganisha nguvu tukafanya kitu kizuri sana.
Idea ya kuigiza wewe imekuja kwako ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Kuhusu hilo, unajua mi maisha yangu niseme kiukweli yametawaliwa na sanaa tupu. Sanaa imebeba maisha yangu. Mimi hapa sanaa nimeanza kuigiza enzi nipo skuli, tena nikiwa mdogo sana, mpaka watu wakawa wanasema wewe dogo usanii unakufaa. Lakini kwa muda ule mimi sikuwa na akili ya kwamba mimi nitakuja kuwa msanii, lakini mwisho wa siku nimekuja kujikuta nimeshaingia kwenye sanaa hivyo.
Toka umeingia kwenye sanaa umefanikiwa kufika wapi? Ukitazama ndoto zako unaona kabisa zinaelekea kutimia au bado sana?
Yeah, kwa sasa hivi kama nilivyowaambieni, sanaa ni kazi. Mwanzoni ule mwitikio wa watu nilivyokuwa nikitoa kazi wanavyoichukulia na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana, imebadilika. Pia na hawa watu wamekuja baada ya kuona kazi zangu. Kwa hiyo nasema na kupata watu nikapata group na yenyewe ni mafanikio mojawapo. Ni mafanikio mengi nimepata kwenye maisha yangu kutokana na hii sanaa. Kwa siwezi kuelezea nikamaliza, ila kiufupi hata kupata watu wakasema tutashikamana na wewe, wakakuamini, wakasema tukiwa na wewe tutafanya kitu, na yenyewe ni mafanikio tosha.
Okay bana, sisi tumezoea wasanii wengi sana hapa Karagwe wakishajigundua wana uwezo wa kufanya kitu fulani huwa wanapenda sana kukimbilia mjini. Kwako iko vipi hiyo kwako?
Hasa mimi hapo kidogo nipo tofauti.
Kwa sababu unajua sanaa unaweza ukawa poli na sanaa ikatoka tu. Kwa sasa hivi tumerahisishiwa mambo, kitu inaenda kiganjani tu. Unaweza ukatoa kazi na ikaenda mjini na ukajulikana tu kwa watu wote na watu wakapenda kazi yako. Mimi sioni kama ni kitu ambacho kwangu nahitaji kufanya kitu kama hicho. Mimi nitakapokuwa popote pale, nasemaga mimi popote pale ni kambi. Nitafanya sanaa iwe kijijini iwe mjini, nitahakikisha na wa inspire vijana wenzangu.
Bana, mimi kuna movie yako moja hivi nilifanikiwa kuitazama. Movie ambayo of course mlikuwa nadhani Kahama, ambao kuna watu mle bana wamechafukwa. Kuna mtu mmoja yule amevaa kama Batman. Kuna mdau mwingine yule amejinyonga yeye kama Blood Mask alikuwa anajiita. Si ndio? Mlipata wapi ile idea alafu wewe ukawa sasa mle wewe msaliti wa majambazi umewapeleka eneo la tukio, wamepiga tukio, alafu gari ukatoa upepo. Wanarudi ngome ina pancha, wakaanza kujitafuta na miguu.
Unajua mimi ndo maana nikasema napenda kujiita Bad Blood kwa sababu mambo ninayoyafanya mimi ni ya kipekee sana. Alafu si sanaa yangu mimi napenda nifanye sanaa ambayo hata mtu akitizama aseme dogo ana kitu. Dogo ana kitu kikubwa ambacho sijawahi kuona. Labda unajua kwenye ile movie, ile idea ukiangalia jinsi ilivyoshutiwa, sio kikaragwe karagwe labda useme wapi wapi, na ile movie imenigharimu sana. Na ile story nimeitunga karibia miezi 3 kuelekea miezi 4 kutunga ile story. Alafu ile story ukitizama mle ndani mambo yaliyomo. Alafu unajua kwenye sanaa yangu mimi napendelea sana kuweka action. Unajua action kwenye bongo yetu hii hawaamini sana kwenye action, wamebaizi sana kwenye mapenzi. Ila mimi nataka niguse kote kwenye action, kwenye mapenzi, kote niguse. Na ndio maana unaona sanaa yangu mimi ipo very complicated yani.
Kwa nini ukachagua mji wa Kahama ndo uwe ndo mji pekee ambao wewe ulichagua kuwekea ulinzi kwenye movie? Japo nimesahau jina kidogo.
Na ile movie inaitwa Citizen Guard.
Yes, Citizen Guards.
Inapatikana YouTube. Ukiingia kule ukiandika Citizen Guard utapata. Na sio kwamba nilichagua Kahama tu, hapana. Mimi popote pale, unajua maisha haya ndo yanakuchagulia utakuwa wapi, muda huu utakuwa wapi, yani destiny ndo inatutenganisha na sehemu moja kwenda sehemu nyingine, inakupangia muda huu utakuwa hapa, muda huu utakuwa pale. Mimi popote pale nitakapokuwa, nitakapoamka nikajikuta niko wapi, nipo Dar, nipo Karagwe, nipo Kahama, nipo Mwanza, nitafanya sanaa. Na watu siku hizi wanaamini kwamba sanaa inapatikana Dar es Salaam. Hapana, sanaa ni mahali popote pale ulipo.
Natamani kufahamu hapo, maana ile movie bana imekaa kimbelembele sana. Imekukosti shilingi ngapi? Ulikuwa na mdhamini nyuma au umeengineer mwenyewe kila kitu?
Nikisema hapo kidogo inakuwa very issue, kwa sababu ukisema management, sikuwa na management ya mtu yoyote, na ile kama wanavyosema sanaa inahitaji dedicating ya kifedha, muda na akili yako. Ile nanili movie nimededicate sana hela, muda na akili. Sikuwa na management ya mtu yoyote.
Kila ambacho ulikiwekeza ulifanikiwa ukirudisha kupitia hiyo movie?
Na kama tulivyoitoa, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, watu hawajajua kuhusu action, watu wamebase sana kwenye mapenzi. Kama nilivyokuwa nategemea sivyo ilivyokuwa, mwitikio ulikuwa hafifu. Yeah.
Kwa sababu ulikuja tofauti na wenzako. Na hiyo idea ya kuja tofauti na wenzako uliipata wapi? Ulijishauri wewe mwenyewe au una washauri wako kabla hujafanya kitu ambao huwa unakaa nao kwanza, wanakueleza kwamba bana, sasa hapa fanya hiki, fanya hiki, ukifanya hiki kitaenda, hiki hakitaenda?
Hapana, sina mshauri yoyote. Ndio maana nikakwambia jina la Bad Blood limebeba vitu vingi. Yaani mimi naweza kaa niko kama hapo hivi nafanya issue zangu za kibinadamu, ikaja idea kichwani, nikaona nifanye kitu fulani, na muda huo huo nakichukulia maamuzi na nafanya na kinatoka kama nilivyokipangia.
Unajua bana, ile movie na vitu vingi sana ambavyo mimi vilinichanganya mpaka sasa hivi natamani nikuulize na nadhani wewe utanipatia majibu ya vitu hivyo. Ile movie kuna kitu ambacho kilinishtua sana. Waliomo ni wabongo. Nyinyi wote mna uwezo wa kuzungumza Kiswahili, lakini movie imetafsiriwa na mtafsiri mwingine. Yaani kuna DJ mle ambaye ameweka maneno ya Kiswahili. Ilikuwaje hiyo?
Kuwekwa maneno ya Kiswahili pale, unajua nilifanya vile maana sasa hivi wabongo tunapenda sana movie ambazo zimetafsiriwa. Kwa na mimi nikaona ikiingia sauti mle ya DJ pale ni kama udambu udambu, niseme kunogesha nogesha mambo maujiko ujiko pale, nikaona nikiweka pale idea itakaa sawa.
Amkuhisi labda itakuwa changamoto kwa watu, maana imepelekea mbali watu kuzungumza kwamba walikosa sauti au hawakuwa na vitendea kazi vya kunasa sauti zao, na ndio maana wakaamua kuweka mtafsiri.
Hapana, vitendea kazi tulikuwa navyo, boom, kila kitu tulikuwa nacho, lakini ndo maana nikasema kwamba ni udambu udambu, vinogeshaji vya nini vya movie. Nikaona ikikaa pale itakuwa ni rahisi sana mtu kuielewa.
Okay, tuachane na hiyo movie ambayo tayari kwa sasa nadhani ipo YouTube, si ndio? Inafahamika kwa jina la Citizen Girl. Bana, sasa turudi kwenye mpango wetu mzima. Una plani gani mpaka sasa? Upo Karagwe, umeshatengeneza kikosi chako. Ni nini ambacho kinawajia Watanzania?
Hapo sasa hawa wanasemaga maki kwanza nicheke. Kwa sasa hivi nimeandaa project kubwa sana. Movie ipo jikoni mpaka sasa hivi, hivi soon tutakuwa nayo sokoni, inaitwa Mtaani Kwetu. Ni bonge la chupa. Na ni kama nilivyosema mimi ni Bad Blood Gang. Kwa hiyo siwezi kutoa kitu ambacho kinakuja, yani mimi mfumo wangu mimi naotaka niingie nao sokoni. Unajua kila mtu ana mfumo wako anaotaka kuingia nao sokoni. Mimi mfumo wangu naotaka kuingia nao sokoni nakuja kitofauti sana na watu wote. Nataka nifanye kitu cha tofauti. Yeah.
Kwa nini unaamua kuja kivyako sasa?
Watu siku hizi kama walivyozoea, mimi kama nilivyosema hapo awali, unajua sanaa ambayo imezoeleka ni sanaa ya mapenzi. Nje na hapo, yani sanaa wamebase sana kwenye mapenzi. Ndio maana mimi nikaamua napiga kitu ambacho ni mixing. Naingia kwenye reality life, kwenye maisha ya mtaani, naingia kwenye action, nawekwa mle, naingia nafanya kazi vizuri kama nilivyokuwa nimepanga. Na yani mimi nataka niwapigie kitu kinachoitwa mixing.
Piga mixi.
Yeah.
Yes, kwa sasa kuna makundi mengi ambayo yanaigiza Bongo Movie yanafanya poa kweli. Tumeona kuna Mkojani Gengi, lakini ipo Chumvi Nyingi Gengi. Wapo vijana wengi sana kwa sasa ukiingia kuna Mzee Kicheche, kuna watu wengi sana ambao kwa sasa wanatoa movie zinaenda. Kwa nini hujafikiria kujiunga na hao badala ya hapo ukaamua kutengeneza kundi lako wewe mwenyewe?
Unajua sanaa ni sanaa tu. Sanaa inayopatikana kwa Chumvi Nyingi na kwetu pia inaweza ikapatikana. Sanaa inayopatikana kwa Clamvevo na kwetu inaweza ikapatikana. Na sanaa inayopatikana kwa Mkojani, kwa Tin White na sisi kwetu inaweza ikapatikana. Na sisi tuna kitu ndani yetu na wao wana kitu ndani yao wanakitoa, na sisi kwetu tuna kishow. Ndio maana nikaona kabla ya Mkojani kuitwa Mkojani alikuwa kama mimi. Mwisho wa siku ametoa kitu alichonacho ndani yake, ya alikuwa anaitwa Kipupwe. Kwa hiyo sasa hivi ametambulika kwa jina la Mkojani, ashakuwa mkubwa tayari. Na mimi sasa hivi naitwa Bad Blood, mwisho wa siku nitakuja kuwa mtu mkubwa
Ndio ndoto yako.
na watu watatamani kuwa na mimi, na sio kwamba kila mwenye sanaa atakuja kujiunga na mimi. Kila mtu anafanya sanaa kivyake, na mimi mpango ambao ninao ni mpango mzito sana. Sitokuambia kwa sasa hivi, lakini nitizame kwa jicho la tatu.
Na mpango mkubwa sana kuinspire sanaa.
Kwenye Bongo Movie yetu hii au una vitu vingine ambavyo unataka kufanya nje ya Bongo Movie?
Unajua kwenye group letu tuna kila aina ya sanaa. Kila aina ya sanaa unayoifahamu wewe ipo. Na nahitaji nifanye kitu kwa uweledi mkubwa.
Okay, labda nikuulize swali moja hapo. Kwa sasa kundi limetosha au mna mpango tena kuendelea kuongeza watu wengine? Maana hapa Karagwe kuna wasanii wengi sana, lakini kila wakijaribu kutoka wanafeli, wanajikuta wanachokifanya na akili yao inavyotaka ni tofauti kabisa. Kuna ambao labda umeshakutana nao mkakaa chini mkazungumza?
Mpaka sasa hivi unajua mimi sio kwamba nampokea kila mtu. Nampokea mtu ambaye cha kwanza anajielewa, anajua kitu anachokifanya kesho na kesho kutwa atakuja kuwa mahali fulani, afu atakiwa awe serious. Hao watu mimi ndo nawahitaji. Sichukui mtu kwamba anahitaji kuwa msanii nachukua, no. Nachukua watu wanaojielewa na wana mpango mkubwa na sanaa.
Na mbano huyo ni Bad Blood Gang, ndo CEO wa kikundi hiki ambacho kinajihusisha na uigizaji wa Bongo Movie. Naenda kuzungumza Red Color bana, aniambia anajisikiaje kuwa na Bad nani?
Bad Blood.
Yes, Bad Blood. Wewe inakuwaje Red Color?
Ya fresh mara ya pili.
Kama kawa.
Kama kaa kama dawa kama kafa shoga yani. Si unajua ile tunakaziaga.
Au si? Ile ile.
Bwana, mimi kwenye moja na mbili nafurahi sana kuwa kwenye group la Bad Blood Gang kwa sababu ni group ambalo ni la vijana, afu ni vijana ambao bado tupo handa sana, yani tupo chini. Unaona? Iko hivyo yani.
Sasa hiyo Bad Blood Gang wewe ukiitazama unaona kabisa ile kuna uwezekano wa kukupa kila ambacho una ndoto nacho.
Of course, kwa sababu huwezi kuwa na ndoto afu ukategemea kufeli. Yaani mara zote ukishaamua kitu lazima ukaze, ufate kile kitu ambacho unakihitaji mbele. Yaani huwezi kuwa na ndoto kama wewe Master Nyoso uwe na ndoto labda ya kujenga ghorofa yani maybe tuseme kama ya Karimu, ushaanza msingi afu umefika kwenye linta unasema mimi nimeshindwa kwa sababu sijapata msukumo wa watu, labda usaidizi nini. Hapana, inabidi uende wewe kama wewe. Ndio maana Bad Blood amekwambia kwamba anamtafuta mtu ambaye ni muelewa na mtu ambaye ana uchungu na sanaa yake au uchungu na kipaji chake alichonacho. Anajua kwamba huyu hapa hawezi kuanguka au huyu hapa hawezi kusema, hawezi kukata tamaa kwenye moja na mbili ile ambayo anakuwa anaitegemea yeye. Unaona?
Wewe na Bad Blood mmekutana wapi?
Bwana, mimi kazi zangu nazozifanya Mission Town sana. One day moja nilikuwa kazini pale, siku moja Badi akaniletea nyimbo. Badi Blood ni msanii pia wa kuimba, anaimba.
Mwanzo wa kuimba.
Ananiletea nyimbo ili niweze kumsambazia.
Wewe una studio.
Nafanya kazi za studio niweze kumsambazia. Sasa baada anatoka pale nikawaza kitu. Mimi kuimba naweza, kuigiza naweza. Nikazidi kumfuatilia Badi kwa chini chini, lakini baada ya siku niliamua kumfuata na kumwambia kitu hiki kwamba Badi, nimekuelewa, unajua sana. Baada ya kumwambia hivyo akaniletea movie yake hiyo ambayo ulikuwa unaongelea ya Citizen Guard. Bwana, ile movie kwenye kuiangalia nilifurahi sana kumuona Badi anafanya vitu vikubwa kama vile, afu yeye kulingana na umri wake alionao ilikuwa so upande wake kufanya kitu kama kile aisee. Nilifurahi sana kusikia hivyo, akuona hivyo, ndio ikabidi nimpe mawazo ya oya, tufanye kitu hiki bwana Karagwe, mimi sanaa naipenda. Pia tunaweza kupata watu wengine kulingana na kitu ambacho tutakuwa tumefanya, na najua Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutakuwa kitu kingine tofauti na hapa tulivyo. Itakuwa ni Bad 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 Blood Gang, sio Bad Blood Gang tena, Bad Bad Blood Gang.
Bad Bad.
Umeelewa? Iko hivyo yani, master yangu.
Okay, kwa sasa mmefanikiwa kucheza movie ngapi mpaka sasa ambazo bana zipo jikoni ambazo muda wote ziweze kawajia Watanzania?
Yeah, of course kwa sasa tunacho kitu kimoja, yani tuna kazi moja ambayo ipo inakuja, lakini kazi ni nyingi, lakini tumeamua kwanza tutoe kazi moja kwa hali ya sasa hivi.
Tumejipanga kwanza tutoe kazi moja tuone mambo yataenda vipi, lakini kazi zipo nyingi na wahusia watazamaji wetu au watu ambao watakuwa wanatufuatilia wasipoe wala wasiboeke, kwa sababu sisi tutatoa kitu na kitu. Yaani sisi tumebase kwenye comedian, tumebase kwenye movies, tumebase kwenye nyimbo. Kwa hiyo unahisi wana Kagera, wana Karagwe watapata vitu vizuri sana na tutapanda level, yani tutatoka level tuliopo tuingie level nyingine kwenye upande wa sanaa. Yeah, of course.
Unawaambia nini sasa wana Karagwe ambao wao bana Bongo Movie hapo wanaichukulia poa sana? So unajua tena nabii akubariki kwao. Unawaambia nini?
Da, hiyo kitu waga inaniuma sana kwa sababu unaweza ukawa hapo kama Master Nyoso hapa nakuletea kitu changu kwamba blaze, cheki mzigo wangu mwanangu itakuwa vipi? Yaani mi pale nakuwa na base na ushauri na base na yani na base kwanza na ushauri wako utaichukulia vipi? Nikija kwako nikakuonesha kitu changu, mara nyingi sana watu waga wanakataa. Anasema we naye vipi ushatuchosha hivyo yani. I say hilo neno waga linamuumiza sana mtu, lakini sisi tumetokea kuichukulia kawaida kwa sababu ni kitu ambacho ni cha kawaida na binadamu wengi waga wanapitia hapo. Yaani vikwazo. Yaani vikwazo muhimu.
Lakini inakatisha tamaa pia.
Tamaa inakatisha kwa wakati huo, lakini wewe ukijua kitu ambacho unakifanya na unalenga nini, huwezi kukata tamaa. Kwa sababu unajua kitu ambacho unakifanya ni kipi na yule mtu ambaye anakudharau labda ni nani. Iko hivyo yani. Wewe unaweza kunidharau lakini mtu wa nje pembeni akanikubali. Wewe utanidharau kwa sababu unanijua. Ah, huyu naye vipi namjua tu huyu Mission Town tu kila siku anapita hapa tu. Hana kila kitu huyo, wala hatofika mbali. Lakini mimi ndo nakuwa najua kitu ambacho nimekilenga moyoni.
Kwa unawaambia nini kuhusiana na sapota yao kwenu, wawapokee watoto wa nyumbani?
Yeah, of course nafurahi sana kwa sababu mwitikio wa watazamaji au mwitikio wa mashabiki zetu ni mkubwa sana. Yaani mwitikio umekuja mkubwa. Na sijui kwa nini, kwa sababu huwezi kukutana mtu akakuponda. Atakukubali na atakwambia da bwana na mimi naweza. Acha na mimi bwana mje mniunge kwenye group lenu. Unamwambia sawa, ukiwa tayari karibu tunakukaribisha. Lakini mwitikio ni mkubwa sana. Yaani mwitikio ni mkubwa mpaka mimi mwenyewe nimestuka yani. Iko hivyo yani.
Kwa hiyo mpaka sasa umeshaona kabisa kwamba kuna uwezekano wa makubwa ambayo yako mbele ukitazama mwitikio wa yale mnayoyafanya. Kwa sababu mimi nimeangalia baadhi ya klipu zenu, kuna klipu moja ilikuwa ni mwezi Ramadhani kama sikosei, kuna ile klipu unatoka msikitini unakutana na Badi, yupo anafuturu, unampa maneno ya Bwana Mtume, baadaye anakuja kufuturu, kumbe anakuta anapokuja kufuturu tajiri ni wewe. Kwa nini hiyo haikuendelea?
Yeah, hiyo haikuendelea kwa sababu ndo tulikuwa tunaelekea mwezi, yani ndo tulikuwa tunaelekea mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alafu ile tuliamua tupige tu kama klipu kwa sababu Badi alikuwa kwenye moja na mbili zake, akanipa idea. Alafu nikamwambia kwa nini tusimuite director tukafanya hiki kitu? Akasema unyama. Ndo kumcall director tukaandaa mazaga mazaga yetu pale chap chapu. Basi ikawa hivyo, lakini sio kwamba ilikuwa hivyo, yani ilikuwa hivyo kama ulivyoiona ilikuwa hivyo.
Bana, mimi ilinivutia nikatamani iendelee.
Yaani ile tungeianza kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani tungepiga kama series. Lakini kwa kuwa muda ulikuwa ushatuacha tukaamua twende na society jinsi inavyoenda. Unaleta kitu kingine tofauti kulingana na muda uliopo.
Okay, kwa mkaona hiyo mtupe chini mje na vitu vingine.
Tuje na vitu vingine vipya na nawaomba watu ambao wanatufuatilia au watakokuwa wanatazama, ase naomba sana msikate tamaa kuhusiana na kazi zetu, maana sisi tumejipanga na kitu kikubwa sana. Na sio kwamba tunaishia hapa. Tutakuwa na vitu vingi sana. Ukitaka comedian tupo, ukitaka music tupo, ukitaka movie tupo, pia ukitaka kutangaza biashara yako tupo tayari kukutangazia biashara Mr. News.
Kila kitu mpo.
Yaani kila kitu tutakuwa active.
Bana, huyo ni Lady Kala, lakini hawajamwacha nyuma mwanadada. Naye anaenda kutupa yale ya moyoni kama alivyosema kwamba bana yeye sanaa yake ameanza akiwa bado shuleni, kitu ambacho kilimpelekea mpaka kupewa jina ambalo ni kali sana. Sister, unajisikiaje kuwa kwenye kundi la Bad Blood?
Bad Blood Gang kwanza, hili ni jina kubwa sana. Jina kubwa. Nahisi furaha, nina amani. Very joyful.
Kuwa katika kikundi hiki.
Okay, toka umejiunga una muda gani?
Mi toka nimejiunga sina muda mrefu sana, lakini kutokana na mambo ambayo tumeshafanya najiona ni kama nina miaka yani.
Tutegemee kuona kwenye hiki chupa kipi ambacho kinakuja.
Of course.
Wewe umecheza kama nani? Mle nidokeze kidogo kabla ngoma haijatoka.
On my side mi nimekuwa kama nurse.
Kama mpenzi wa mtu.
Nilikuwa nurse, pia nilikuwa video queen, niseme hivyo.
Mle unatibu watu
Sana yani.
wanaotoka mtaani wame
Wamezibuliwa. Tunaziba.
Bana, Badi ni mtu wa aina gani? Anapokutana hususan na nyinyi watoto wa kike, unajua si bana, vijana damu yetu bado inachemka sana.
Kama nilivyokwisha kukwambia, yani kwa ile mindset ya wanajamii wanavyochukulia ni tofauti sana. Sababu ukijikuta mtoto wa kike huko na kijana, mfano umeshirikishana katika kazi hizi, wengi watakuchukulia bwana ishapita hiyo, ishakuwa hivi. Inakuwa ni quality different kwa sababu ukiangalia life reality zetu unaendana na jamii jinsi ilivyo. Lakini kuna mambo mengine inabidi uyabadilishe, badilisha mtazamo wa wanajamii. Yeye ni mtoto wa kiume sawa, mimi mtoto wa kike. Lakini huenda kwa mtazamo mwingine jamii namchukulia ndivyo sivyo. Lakini mimi napenda kuambia wanajamii, kila kitu kinachochezwa ile ni life reality, si ndio hivyo? Unajua katika sanaa inabidi uangalie jamii ikoje, relate na jamii yako, ni yapi yanatokea. Lakini sio kwamba ukifanya hivyo inakuwa na uhalisia ndani yake, hapana. Unaangalia jinsi jamii ilivyo, unaangalia utainspire vipi, utaelekeza vipi, wataipokea vipi. Ndo hivyo ilivyo.
Wewe ndo ulimcheki Badi au alikucheki mwenyewe?
Mi kwa upande wangu nilimcheki Badi. Baada ya kutazama kazi zake, nikiingia hivi TikTok, naenda YouTube, naangalia movie zake, nyimbo. Nikaona mbona huyu mtu wa nyumbani na mimi naweza nikamtafuta, tukaangalia namna 1 2 3, tukaona tutatoka vipi. Kwa hiyo nikamcheki kama hivyo.
Ulivyomcheki sasa ile mara ya kwanza unapiga simu yake akuvimba ile kuonyesha kwamba nimechekiwa tena na mtoto mzuri, ngoja kwanza hapa nivimbe.
Maisha hayako hivyo wala hakufanya hivyo, na mimi ndivyotegemea haikuwa hivyo. Niliwaza nikimcheki huenda atanipokea vibaya au atavimba, lakini hayuko hivyo. What matter ni una malengo gani na sanaa yako, umebeba nini katika sanaa yako. Sio kisa umeona kazi yake na mimi naweza bana. Hapana, so ile umetamani kufanya ni kipi kilichoko moyoni mwako? Unaweza kuendeleza kile ulichonacho? Kama huwezi, niseme kwa upande mwingine mdogo sana yeye, lakini ni kama ana psychology fulani, anajua kumsoma mtu. Kwa hawezi akakupokea au huwezi ukamcheki akakupokea akiwa hajasoma psychology yako. Kwa ndo hivyo, hakuvimba, alipokea.
Okay, ushakuwa labda na gengi lingine kabla ya kuja Bad Gang?
No, sikuwa na gang lolote.
Ndio gengi lako la kwanza.
Ndo gang langu la kwanza hili. Japo mi kama mimi previous days, kipindi cha nyuma kile, nilikuwa na mpango wa kutengeneza gang langu, lakini kama hivyo kuna some difficulties zinatokea, unajikuta mtoto wa kike, huna support, huna nini. Kwa ndo maana nikaamua niingie kwa mtu ambapo mambo yanaweza yakawa sawa. Tukaenda mbele, tukawasaidia wanajamii, wakaangalia hizi kazi, wakaangalia namna gani ya kubadilika na namna gani ya kuishi.
Na Bad Gang mpo wasichana wangapi au uko wewe mwenyewe?
Nipo mwenyewe.
Kwa nini uko wewe mwenyewe? Na movie tu umezoea kuona wakiwemo wadada wengi sana.
Kwa jambo hilo siwezi nikakujibu kwa nini nipo mwenyewe, si ndio hivyo? Lakini inafuatana na mwitikio. Unajua katika sanaa, sawa, kadiri watu wanavyozidi kuongezeka, sio kwamba hapa tumemaliza, sio kwamba hapa tuko, kwamba tumekamilika, kwamba Bad Blood Group kwamba imekamilika. Hapana, bado watu wanazidi kupokelewa. Kwa hiyo siwezi nikasema totally kwamba imeisha ndio iko hivyo nitakuwa mwenyewe forever. Hapana.
Badi, kwa nini mdada yupo mmoja mpaka sasa?
Kwa hivyo labda ningependa kukujibu kama hivi. Sio kwamba yupo mwenyewe. Unajua kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi nampokea mtu ambaye Yupo na kitu ndani yake, anaamini kwamba tukiwa wote tutafanya kitu kikubwa. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi mimi namchukua mtu ambaye nikimwangalia kwamba nikiwa mimi na yeye tutatoka one stage up to another stage. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi watu niliochukua ni wachache. Sio kwamba watu hawaji, labda siwaoni, watu wanahitaji kuingia, lakini mimi namchukua yule ambaye yupo na userious ndani yake na ana sanaa kweli.
Kwa hiyo kazi yetu mpya ambayo inakuja ya mtaani kwetu, tutegemee kumuona mdada mmoja ndani mle.
Siwezi kusema kwamba mpaka sasa hivi imekamilika, ipo jikoni inapikwa, kwa hiyo na ipo mfumo wa series. Kwa hiyo msitegemee kumuona mmoja, watakuwepo wengine na wengine.
Sasa kuna kwenye hiyo series yako ambayo unatengeneza, tumezoea kwa sasa kuona watu wengine makundi mengine yanatengeneza episode moja yanaweka, inauzwa baada ya wiki au katikati ya wiki inatoka episode nyingine. Kwa nini unaamua kutengeneza zote kwa pamoja alafu uje kuziachia kwa pamoja? Aliyakuwa soko la sasa mimi naona wanatengeneza moja moja, inatupwa YouTube, watu wanachukua, wanasubiria. Kama tu mfano tu Snake Boy ya Kila Mvivu ilivyokuwa inatoka kila wiki episode moja.
Pale swali lako hapo lazima kidogo lina, ila sisi hapa bado kama nilivyotangulia kusema bado sio watu wakubwa, ni underground kwa kiasi chake. Kwa plani ilionayo movie jumla ina vipande kadhaa, ila kwa sasa hivi mwanzoni nitaachia vipande vitatu. Awali nitaachia vipande vitatu ili mtu utamu ukimzidia au anajua kipande cha pili kipo na cha tatu kipo.
Okay, tutegemee kuiona lini? Bado muda gani sasa itakuja kuzinduliwa? Labda watalikwa watu au itatengenezwa itupe YouTube watu waangalie.
Tarehe 1 chupa litakuwa tayari, litaruka hewani na sio la kukosa. Tarehe 1 mwezi wa 5 chupa litakuwa tayari online, sio la kukosa.
Okay, mitandao ambayo mnatumia kwa ajili ya kuwahudumia watu kuona kazi zenu,
Tunatumia YouTube, tunatumia TikTok, Instagram, yani mitandao yoyote ile ya kijamii tunapatikana kwa jina la Bad Blood Gang.
kila sehemu ni Bad Blood Gang.
Yeah, Bad Blood Gang, ukiingia kule ukisearch hivyo utapata kazi zetu. Na pia kusisitizia msisahau kulike, kushare na kucomment pia. Subscribe yako ni muhimu sana. Na unajua bila comment yako sisi hatuwezi kujua kwamba tulikosea wapi, tunatakiwa kurekebisha wapi. Labda ningependa sana kusema comment ni muhimu. Yeah.
Namba na hao wanaitwa Bad Blood Gang. Sisi ni Mpili TV. Kama huja subscribe, gusa alama nyekundu, kisha gusa alama ya kengele, utakuwa tayari umejiunga na familia ya Mpili TV. Na sisi tutakuletea taarifa zetu ukiwa wa kwanza kabisa. Na tunakamilisha hivyo interview yetu, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare kwenye channel ya Bad Blood Gang. Kuna movie ambayo inafahamika kwa jina la Citizen Girl, ambayo ni movie ambayo iko poa sana, of course itakushawishi kuangalia. Hawa ni vijana ambao wanajitafuta bado, kwa hiyo wanaomba support yenu. Sisi tunakamilisha hivyo interview yetu, tukutakie wakati mwema.